Ni aje wadau wa nguvu ndani ya Bazu Media. Kama ndio unaungana na sisi, usisahau kubonyeza alama ya kengele ili kupata habari na mafunzo mbalimbali ulimwenguni. Kama kawaida yetu kukuelimisha kwa kukufunza baadhi ya vitu vinavyokuzunguka katika mazingira yako na pia katika ulimwengu wote, basi leo nitaenda kukujuza juu ya ndege njiwa kuhusiana na tabia zake, mazingira na hata maisha yake kwa ujumla. Ingawa naamini unaweza kuwa unajua vingi sana kuhusiana na ndege huyu kuliko hata mimi, ila naamini sio vyote unaweza kujua. Basi ungana na mimi Fetimo pale tutakapofikia tamati. Kwanza, njiwa ni ndege wafugwao waliojaliwa kuwa na rangi mbalimbali zinazopendeza katika mbawa zao zikiwemo nyeupe, nyeusi na kijivu. Ndege huyu maarufu duniani kote anatajwa kuwa ni rafiki mkubwa wa binadamu. Njiwa huishi kwenye viota ambavyo hujenga wao wenyewe kwa kutumia vijiti na miwamba. Pia ni ndege mpenda amani, asiyependa usumbufu, na hivyo wana tabia ya kuhama nyumba zenye ugomvi na kwenda kukaa sehemu zenye utulivu. Ni vigumu kwa njiwa kuishi katika sehemu anakofugwa paka, na huweza hata kuhama mahali hapo, kwani paka ni miongoni mwa maadui zao wakubwa. Unaweza ukashangaa unafuga njiwa wako lakini hawana amani au wanaondoka mmoja baada ya mwingine. Kumbe kuna paka ambao wanakosesha amani wale njiwa. Lakini kwa upande wa chakula, njiwa wanapendelea sana kula nafaka kama mtama, mahindi, mbaazi na kadhalika. Pia hula matunda na baadhi ya mimea au majani. Kuna aina za njiwa waliopewa majina kutokana na sehemu wanazotokea kama vile English Modena, Berlin Korotkloyov, German Mtawa na Ubelgiji. Hayo ni majina nimekutajia njiwa, usije ukadhani kwamba nimekutajia ni nchi au nini, maybe nope. Hayo ni majina ya njiwa na majina hayo ni kutokana na njiwa au walikotokea. Hata ulipoona hapo kwenye picha ni asilimia kubwa ambao hawapo nchini Tanzania. Yes, lakini na wengine majina yao ni kutokana na walivyo au hata ndege waliofanana nao kama vile Khaled, Saxon Kohan, Bulb, Tausi Njiwa, Nicolif, King, Ringdove na Taji Njiwa. Najua utashangaa kuona njiwa wa aina hiyo kwa sababu asilimia kubwa hujawahi kuona na hata hapa Tanzania, lakini tushazoea kuwaona njiwa waitwao mwamba njiwa tu. Zipo siri au mambo usiyojua kuhusiana na njiwa, nayo ni haya hapa. Kwa kawaida njiwa jike hutaga mayai mawili tu na hazidishi. Njiwa ndio viumbe pekee duniani wenye mpenzi mmoja. Yaani huyo mmoja akipotea au kufa, anayebaki hawezi kuwa na mpenzi mwingine, hata yule anayebaki huendelea kuomboleza kifo cha mpenzi wake. Njiwa dume na jike wote wana jukumu la kuwalisha watoto wao kwa pamoja. Hata ukimfuga njiwa akiruka umbali gani, hasa kurudi nyumbani kwao, lazima atarudi tu. Ndiyo maana toka zama hizo njiwa walikuwa wakitumika kutuma na kurudisha ujumbe fulani. Binadamu huwala njiwa kama mboga hivi, kwa kubanika au kuchoma, kwa wale wenzangu na mimi wanaopenda nyama. Njiwa ni ndege wasiopenda fujo. Ukiwafuga kama ni nyumba iliyojaa ugomvi na vurugu, wanahama na kuondoka. Unaweza ukashangaa kwa nini njiwa wako wanapotea, au unaweza ukahisi hata wanaibiwa, lakini mwisho wa siku ndio hivyo, nyumba inakuwa haina amani. Hayo ni machache tu nilikuelezea kuhusiana na njiwa. Ulikuwa na mimi Fetimo. Basi usisahau kubonyeza alama ya kengele ili uweze kupata notification zetu zinazoendelea.